Maneno yako. Mimi jana nimeshindwa kurudi mapema kwa sababu ya maradhi yale. Radi inapiga, mvua inapiga, au unachomokaje pale?
Juzi au ushaanza kuchepuka?
Juzi simkutana na Hassan. Maneno mengi. Oh, ndugu yangu, ngoja kwanza tuje, kuna siku nyingi, subiri kidogo, tuongeongee kidogo, kuna gahawa hapa unywe.
Sasa leo ukichelewa leo mimi nafunga mlango, sifungui ngo. Ndio.
Na vibaka huko, nasalimika. Unachukua mwili na angushwa hapa asubuhi nishakufa.
Unanitisha kwa sababu naogopa.
Ha, bwana mkubwa.
Karibu.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo mazuri.
Salama salama.
Jamani, mimi nimeelekezwa.
Ndio.
Nimeambiwa nije kumtafuta bwana mmoja anaitwa Adamu. Kwa hiyo nilivyotoka huku kufika pale mbele pale nikakutana na mwana mama mmoja, nikamuulizia naulizia bwana Adamu anakaa wapi? Akanambia kuna nyumba imeezekwa upande mmoja, upande mmoja haujezekwa. Kuna baba mmoja mweusi mweusi, ndio bwana Adamu. Bila shaka ni wewe.
Ukimuona mwenyewe unamjua?
Hapana, simjui.
Mimi ndiye Adamu na huyu ni mke wangu.
Sasa kwa sababu shida yangu ni wewe bwana Adamu, basi naomba tutoke pembeni tuzungumze.
Naam. Karibu. Sasa kwa nini usiongee na huyu ni mke wangu papa?
Vitu vingine vya wanaume, vitu vya jandoni bwana, tuna siri zetu wanaume, tumepewa kaba. Huyo mwanaume mwenzako anavyokuambia kwamba nataka kuzungumza na wewe, elewa basi. Eh bwana, tuzungumze pembeni, tumemaliza. Huyo ni mke wako, ni serikali kuu, huyo ni waziri mkuu. Lazima utakuja kumwambia mambo yako yote. Kwa nitakachokiongea huko, ukija na mkeo si unamwambia bwana. Kwani kuna shida gani bwana?
Bwana wewe unaongea na sisi huku unakunja kunja mikono mshati. Sasa sije kuwa tunaenda pembeni baadaye ikawa tatizo. Maana hatukufahamu. Sije kuwa tunaenda pembeni maana nimetekwa.
Hata panga.
Siwezi kukuteka bwana. Nitakuteka aliyakuwa nimevaa msuli. Labda na mimi nijitambulishe mjue nimetoka wapi. Au sio bwana? Mimi ni mwenyeji wa ukanda wa pwani. Na ndugu zangu wako Mombasa pale Michenzani, au sio bwana?
Naam.
Na wengine wako Pemba, na wengine wako Tanga.
Naam. Naam.
Mikanjuni pale pale Mikanjuni, kibanda cha mkaa pale kwenye Mkungu kuna ndugu zangu.
Ndio.
Wengine wapo Kipungu, wengine wako Mombasa.
Naam.
Mombasa ndo niliposoma mimi. Unafika pale Mombasa kuna pantoni. Au sio panaitwa Likoni hiyo sehemu bwana.
Naam.
Unavushwa sasa kwenye lile pantoni, unakuja huku town, huku town kuna vihaisi. Kule wenyewe wanaita matatu. Sasa pale unauliza wapiga debe, nataka matatu ya kwenda Potizi au nataka matatu ya kwenda Maungu au nataka matatu ya kwenda Magogoni au nataka matatu ya kwenda Kisauni. Umeshanielewa? Kama unataka kwenda Mariakani kama ile njia ya Nairobi kule ufiki, unarudi nyuma hapa katikati karibia na Maungu.
Sasa shida ndio hiyo kutuambia unakotoka au ni shida ni nipi? Maana maneno yamekuwa mengi eh.
Mbona sio unajua
Sasa shida yako nini?
Shida yangu nataka tuzungumze, acha uoga bwana. Au nijifunue?
Hapana. Hapana bana.
Kujifunua naweza mbele ya shemeji.
Hapana, hapana bana.
Si mimi si ndo na shida. Basi nijifunue bwana.
Hapana bana. Hapana bana. Hapana bana.
Kidogo tuone.
Samahani sana.
Njoo tuongee basi. Njoo ndugu yangu. Bwana mkubwa. Njoo ndugu yangu.
Uniangalie. Sekunde 10 nachungulia, sekunde 10 nachungulia. Kuna utekaji siku hizi.
Bwana maringo ya nini? Si mwenyewe fiki hata noa mmejenga bila ramani na kutekaje bwana?
Hapana, sinakuja.
Hebu chuma si bwana. Unaringa namna hii gari ifiki, pikipiki ifiki na kuteka vipi bwana?
Haya bana.
Sio mnaunguza maharage huko shemeji angalia. Bwana mkubwa, nimeelekezwa bwana, hapa kuna chumba. Chumba kipo.
Hapa kwangu chumba kipo. Kuna chumba hapa na varanda.
Utaratibu upoje?
Taratibu ni ulipaji wa kodi. Na kwa kuanzia kodi yetu tunataka kodi ya mwaka mmoja. Na kwa mwezi shilingi 60,000.
60,000. Kwa hiyo kwa mwaka inakuwa ni 720,000. Kwa miezi 10 inakuwa ni 600,000. Kwa hiyo ukileta katika miezi mitatu inakuwa ni
Sasa miezi mitatu hatuchukui. Kwa usipigie hesabu miezi mitatu. Tunataka kodi ya kuanzia miezi 10 au mwaka. Hivyo yani.
Sasa bwana, naomba tuongee kiume ndugu yangu. Bwana, mimi kuna nyumba nilikuwa nakaa.
Ndio.
Hiyo nyumba rafiki yangu nimepewa notice bila matatizo yoyote. Narudi zangu na mke wangu, tunafika nyumbani pale nakuta vitu vyote vimetolewa nje, alafu kile chumba kapangishwa mwanajeshi.
Ndio.
Naangalia chini nakuta buti za kijeshi zile mbili zimekaa pale. Hey, na gwanda zimefuliwa, kofia kimetundikwa juu ya mlango. Bwana, nikashindwa hata kuuliza habari. Kwa hiyo ndugu yangu, sasa nimehangaika hangaika. Hapa nilipo bwana nina 30,000.
Kwa hiyo wewe una kodi ya nusu mwezi.
Nusu.
Aha.
Naomba unisaidie.
Sawa, ila mimi sasa labda nikuulize swali. Utapapenda hapa kweli?
Pazuri. Ndio, pazuri.
Mbona mara ya kwanza umefika tu hapo ukaanza kusema oh, hapa umejenga bondeni hata noa haifiki. Haona gari mzetu.
Sasa ile si maneno ya kujimwaga mbele ya mwanamke. Katika imani tunaambiwa kwamba pepo za wanawake ziko chini ya nyayo za wanaume zao. Sasa leo mbele ya mwanamke unataka ujishushe? Acha kuogopa wanawake bwana. Yale maneno tu nionekane na mimi mjivuni. Mbona hapa tumeongea kwa upole, nimeongea kwa kujishusha, nataka tuelewane.
Sawa vizuri. Sawa vizuri. Sasa mimi serikali yangu ya kichwani na maamuzi yangu yote mke wangu ndo anasimamia. Kwa hiyo itabidi unipe muda nizungumze naye. Wewe urudi hapa jioni, nitakuwa nimeshaongea naye tujue nini kinaendelea. Lakini kitu kikubwa ataangalia kuhusu kodi.
Acha kunizungusha bwana, mji mgumu. Sikia nikwambie. Twende kwa mkeo, nikazungumza ya maneno mbele ya mkeo, mnijibu kama napata napata, nakosa nakosa, kuliko kuzungushana.
Sasa sikiliza, nilikusitoka pale tuzungumze pale mbele yake. Ukasema ngoja hapana, sisi wanaume tutoke pembeni. Ndio tumekuja pembeni. Na maamuzi ya pembeni ndio haya kwamba itabidi wewe urudi baadaye saa 10 saa 11 nitakuwa nimerudi hapa.
Mwili mnene. Baba huyo. Bwana wewe tozi. Narudi jioni ndugu yangu.
Saa 11.
Haina shida inshallah. Bwana nimependa kacha zako.
Asante baba.
Wewe bwana tozi sana bwana. Eh? Wala hamna shida bwana.
Haya. Sawa sawa, sawa.
Nimepapenda mno.
Sawa.
Yaani roho yangu iko hapo. Nikifa mnizike hapa hapa wallahi thumma taala. Napenda sana bwana. Hata nikifa msinisafirishe.
Mume wangu, haiwezekani na haitowezekana. Mimi na wewe tulikubaliana tukipata mpangaji hapa analipia miezi 6 au mwaka mmoja ili tupate kumalizia banda letu. Inakuwaje leo ninakuchukua uamuzi peke yako na kumleta mtu hapa akatoa hela nusu?
Yaani mimi sio kwamba nimekubali moja kwa moja. Bali yule ni mwanadamu amekuja kuomba. Bwana sikiliza, mimi na shilingi 30,000, hela ya nusu mwezi. Na huku kwa sababu anakotoka kukaa wametolewa vyombo vyake nje na mpangaji kamweka mwanajeshi, na inawezekana ni mtoto huyo mwenye nyumba. Kwa hiyo kaja tena katoka zake likizo kaja pale. Sasa kafua mpaka magwanda yake kaning'iza mlangoni na mabuti kaweka chini pale. Ni sawa sawa mtu kasema fanya fujo uone, au njoo hapa gonga kidogo mlango uone sio nitakayokupa. Sasa tunamsaidiaje mtu huyo? Na ukasema nije nikuombe huo msaidie, kubali tu.
Sasa hilo ni la kwako. Maanake sioni hicho kinachofanya mpaka unamuonea huruma. Ni ndugu yako. Ni ndugu yako yule. Alafu mtu mwenyewe haeleweki, sijui ni mkojani, sijui ni mtu wa aina gani, sijui chizi yule, ana maneno mengi. Ah, mimi siwezi mwenzangu.
Kubali tu mke wangu, tumsaidie mwanadamu mwenzetu.
Bana nimeshasema sipo tayari.
Ah, jamani. Azda we. Azda anaonyesha mimi mume wako nimekuwa hapa kweli? Kwa jambo ambalo anakuomba.
Bwana mimi nimeshasema sitaki, sitaki, sitaki. Labda utafutie nyumba nyingine au utafutie sehemu ya kwenda, lakini sio hapa. Labda mimi niwe sipo kwenye hii nyumba. Inakuwaje kwenye maamuzi peke yako?
Jamani. Mke wangu, hii nyumba tu tutakufa tunaziacha hapa hapa. Kubali shilingi 30,000. Mtu anakaa hapa hapa. Atakuwa analipa taratibu, tunamuona hapa. Atakuwa anatoa shilingi 40,000, laki, shilingi 60,000, 20,000. Hela inatimia miezi 6 au mwaka jamani.
Leo kaja na 30, si ndio? Leo kaja na 30, yule mwingine atapata.
Ndio. Huwezi jua kesho na kesho kutwa, maana hatumjui vizuri, lakini yeye ni binadamu, kuna siku anakosa, kuna siku atapata.
Kwa hilo mwenzangu kanisamehe. Shangazi, kama hivyo nilivyokuhadisia, yaani yule mwanaume amenikwaza unajua. Yaani kanikera palipo hata nikimwangalia sijimalizi. Mimi naye tulikubaliana ile nyumba tunaijenga lakini tutapangisha kwa ajili ya kumaliza ule upande mwingine wa pili. Leo anakuja mpangaji shangazi anatoa hela nusu mwezi na akampokea ambaye aendelee kuishi pale nyumbani. Kweli?
Nisikilize nikwambie mwanangu. Kwanza huyo mume wako hakuthamini wewe. Kwa sababu light ingekuwa anakuthamini, we kaja mpangaji, kaja azungumze naye, aongee naye ye mwenyewe, wewe uelewi we hivi. Sheria alikuwa akuite kwenye kikao, mke wangu kaja huyu hivi hivi hivi, nakueleza ili kama ni pesa zinatoka na wewe unaziona. Lakini kachukua mpangaji, yani kama mtu tu ndugu wa family, yani kamweka tu, ingia ndani ukae umalize bila wewe kujua. Na pia kama akija ndugu wa familia lazima akwambie wewe. Kwa nini anafanya mambo ya kinyemela ya peke yake? Ni kwamba hakuthamini, hakutaki, hana shughuli na wewe.
Alafu shangazi, mimi wasiwasi wangu ni kwamba Hauwezi mume wangu mimi kuchukua hela ya mwezi mmoja. Yaani mimi hapo ninachojiuliza, kanizunguka mlango wa nyuma. Kwa sababu yule mwanaume aje atoe hela nusu mwezi na kati tumekubaliana miezi 6 shangazi. Na hisi wale wamepeana pesa pembeni, alafu mimi akaja kunizuga pale.
Nisikilize nikwambie. We mwenyewe jiongeze, we sio mbaya, we mzuri. Mpaka mwanamume anachukua pesa kinyemela, wewe hakushauri wala nini. Kwa nini ujiongeze? Jiongeze, ujue huyu mwanamume hana shida na mimi huyu. Huyu mwanamume hantaki, laiti angekuwa anataka asingechukua pesa kinyemela bila wewe kujua. Kwa nini? Jiangalie ulivyo wewe, alafu muangalie na yeye.
Isitoshe mimi mambo yangu mengi tangu nilipokubali kuolewa na yule baba, mimi mambo yangu mengi shangazi mimi yameharibika shangazi. Na sasa hivi nikitoka hapa sijui naingia na gia gani, nitajua cha kufanya shangazi.
Yaani wewe ukijiongeza ndio atakapokujua we nani. We ukifika pale jiongeze, usichezewe bwana, we mzuri. Kwa nini akuchezee? Si unajua maana ya kujiongeza?
Nimekuelewa shangazi. Na si yani nikitoka hapa hizo gia nitakazoingia nazo.
Naomba kalimalize hilo swala.
Basi mimi niseme nimkaribishe bwana kwa mara nyingine tena, na labda mimi nimtambulishe bibie baba. Bwana huyu ndio mama mwenye nyumba. Kwa hiyo alishamtambua mmeo hapa siku alipokuja kwa ajili ya kuomba hifadhi hapa. Kwa hiyo karibu sana.
Karibu.
Ndio. Sasa nakumbuka tuzungumzia kuhusu ile shilingi 30,000 ulinielezea. Hiyo tutapokea, utatupatia tutapokea, lakini sasa tunasema ukibebwa usijilegeze. Tumekukaribisha hapa vizuri kwa wema wote. Kwa hiyo baada ya siku 15, 20, mwezi umepata hela shilingi 50,000 labda laki, 200,000, unasema mwenye nyumba chukua, hata kama mimi sipo. Ukimkabidhi huyu zimefika, ndio mwenye nyumba huyu. Sijui hapo tumeelewana vizuri bwana. Bwana Mkujani.
Sawa, kwa sababu bwana mkubwa uliniambia kwamba pesa inahitajika kwa ajili ya ujenzi.
Ndio.
Kwa ni kitu lazima tukizingatie. Alafu kitu kingine mimi nina wazo, kwa sababu tumeshajua hiyo pesa ni ya kujengea. Mimi nitakuwa nikipita barabarani labda na shilingi 12,000, naingia katika duka la simenti, nanunua simenti, naileta, tunaandika. Nimepita sehemu nimekuta mabati yanauzwa, nachukua mabati ya laki mbao mbao. Yaani ile pesa yote tunanunua vile vitu kidogo kidogo. Unajua kujenga unajenga taratibu taratibu. Ukitaka kuchukua mela yote ukajengea huwezi kupata hizo pesa, hali ngumu. Au unaonaje hilo bwana?
Ujenzi wa nyumba hii au unazungumza gani?
Si hapa tutakuwa tujenge bwana.
Wewe bwana wewe vipi? Mbona changanya habari? Sisi hapa tumetokwambia tunataka kodi yetu, tunataka hela. Haya mambo ya ujenzi na nini tunajua sisi. Yaani unaweza kutupangia tena mfuko wa simenti, bati, nondo. Jamani kivipi tena? Hii nyumba sio yako baba. Au umejisahau? Hii ni nyumba yetu sisi.
Unashushua mbele ya mke wangu.
Nakueleza ukweli, maana sisi tuna kama tupangia majukumu yetu sasa. Bwana wewe hapa ni mpangaji tu. Hilo lazima ulijue.
Sasa.
Kama alivyoelekeza mume wangu nadhani mmemuelewa. Kwa mimi naomba nimkaribishe mwanamke mwenzangu, nimuonyeshe mazingira ya hapa ili Mungu akijalia asubuhi aanze usafi. Karibu nikuonyeshe mazingira ya usafi. Asante.
Wanaonekana yaani kama ni watu ambao walikaa muda mrefu hivi. Bwana mkubwa, najua sasa hivi Tanzania nzima wote tunashabikia Aston Villa.
Naam. Naam.
Yaani ukiwa ushabikia Aston Villa utakuwa una roho mbaya. Mbona Samatta katuvesha nguo?
Ukichukia una lako moyoni na wewe roho yako mbaya na hauna uzalendo na ulipenda taifa lako.
Kweli mbona Samatta kafanya vitu ambavyo mpaka vinatuliza, vitu ambavyo havijawahi kufanywa katika nchi. Anachezea Ulaya Premier League. Ulaya kabisa, anacheza na Chelsea, anakabana na kina watu wa Ulaya. Lakini sasa tukiacha masuala ya Ulaya tukirudi nyumbani hapa, wewe bwana ni timu gani?
Mimi Yanga Afrika, chama la wana, timu ya wananchi. Hiyo inajulikana
Ushakuwa mhasimu wangu mkubwa sasa.
Wewe kusimba.
Mimi Simba damu.
Aha, haya sasa hapa kidogo pana kishida kidogo hapa. Isije kuwa unatia maneno mengi kabla ya mechi ya Yanga na Simba.
Mimi Simba damu.
Sasa usitie maneno mengi lakini maana mimi ndo mwenye nyumba.
Mwili mkubwa baba bana. Wewe bwana bwana hii ndio namba ngapi?
Hii size 45 hii.
Hii 45 hii.
45 hiyo.
Bwana bonge la sendo. Bwana wewe tuzi bwana. Hii sendo ilivyokuwa juu juu na matope hayo ukanyagi chini unakuwa kama jini Mariamu unaruka ruka tu.
Bwana safi sana bwana. Bwana hii sio nzuri bwana. Mimi unapiga kiwi huyo. Sio chai wameshapika huko mkeo.
Chai inakuja na miogo.
Sawa, safi safi.
Na miogo.
Safi safi.
Na dagaa kidogo na nini na kachumbari na kapilipili kidogo hivi.
Familia bwana. Bwana Adamu, mimi nimetokea kukukubali yani kama ndugu yangu, tumeenda na damu.
Na
Sio group wote jamani. Bwana tumeenda na damu sana bwana. Wangu. Naona unapiga piga usafi kidogo.
Mume wangu.
Sasa bwana, mimi nimekaa nimejifikiria huko ndani. Waswahili wana maneno yao wanakuambia mgaga na upo hali walimkavu. Nikajiuliza huyo mgaga na upo anafananaje? Nikajigundua mgaga na upo ni mimi. Vile ninavyogaragara kwenye godoro, napata wapi pesa ya kununua mchele? Hali imezidi kuwa ngumu. Kwa hiyo inabidi nitoke. Nimezungumza na bwana Abubakari. Abubakari kanambia niende, yule bwana ana pikipiki zake. Ana pikipiki kama tatu hivi. Sasa akanambia bwana unaweza kuendesha pikipiki? Nikakubali. Nikamwambia bwana naweza kuendesha pikipiki ndio hamna shida. Alizivusha kiujanja ujanja bandarini hapo kuzitoa Zanzibar. Ndio nataka niende kwa interview japo mambo ya pikipiki yalinishinda. Nilimpata bwana mmoja kunifundisha pikipiki. Akanambia wewe bwana Mkojani, pikipiki nataka niwe nakufundisha usiku uwanjani kuanzia saa 6 6. Yule bwana sijui ubasha. Tumefika kwenye pikipiki. Nikamwambia basi nielekeze kwa chini. Kanambia a natakiwa nikae nyuma hivi. Alafu yani yeye kaka kwa ile pikipiki kajirudisha nyuma kidogo kaishika hivi. Alafu ananiambia hivi, ingilia kwa hapa kwa hapa, kaa kwa hapo juu, alafu mimi ndo nitakuwa navuta vuta mafuta. Uvutaji wake wa mafuta sikuuelewa. Nikaona huyu si mtu mzuri. Nikaacha. Sasa kama unavyojua tena riziki za pikipiki mke wangu ni ngumu. Upati pesa mpaka ukaliwe nyuma. Yaani abiria akae nyuma, wewe uendeshe pikipiki ndo akulipe safari hapa na wapi mnapewa shilingi 1000. Basi ndio hivyo hivyo, ili mradi heka heka tupate riziki na sisi mke wangu.
Sawa mume wangu, mimi nakuombea tu kwa Mungu. Maana muomba Mungu akosi fungu lake. Kila la heri mume wangu huko uendako.
Inshallah. Hamna shida.
Shemeji. Shemeji, umeamka pata ajali.
Mmeo amepata ajali.
Ndio, nimepigiwa simu na mtoto simjui.
Hebu leta hiyo simu, hebu leta hiyo simu nizungumze na huyo mtu aliyekupigia simu. Jamani, wewe linda nyumba, hebu twende. Jamani.
Mungu. Balaa gani hili? Pole sana. Yaani sikuelewa kama mume wako Adamu anaumwa namna vile. Kumbe anaumwa, mimi nilijua ni ajali tu ya kawaida tu. Kumbe anaumwa. Amekuwa mpaka ameparalyze. Yaani mgongo wote haufanyi kazi. Mwanangu, sasa hivi ndo pa kuacha kazi ufanye kazi. Mambo yote sasa hivi wewe, majukumu yote wewe. Mwanangu pole sana. Wewe ndio unakuwa mlezi sasa wa pale.
Shangazi, unajua nimechanganyikiwa. Yaani shangazi, nimevurugwa hata sielewi hapa, sijui naanzaje shangazi. Yaani shangazi, hata sijui uko mbele mustakabali wa maisha yangu utakuwaje. Unajua nimechanganyikiwa.
Usijali mwanangu. Sasa hivi ndio uache kazi ufanye kazi ili umsaidie nani? Mume wako. Kwa hiyo sasa hivi vile nilivyokuwa nakuhadisia wakati wa kujiongeza, sasa hivi ndio unatakiwa ujiongeze akili na ufunge masombo, uyafunge, ufanye kazi. Lakini bila hivyo mwanangu hamna. Umenielewa?
Shangazi, nimekuelewa, lakini tatizo mume wangu alikuwa ana miwivu, unajua wivu? Yaani mume wangu alikuwa na wivu. Namwambia nifungulie biashara. Angenifungulia biashara afadhali. Lakini yeye alikuwa mpaka akitoka yeye si ndo tupate kula. Mimi shangazi, mimi sasa hivi ninaanzaje na sina kazi ya aina yoyote ndio niingiza hata riziki kidogo.
Mwanangu, nahisi umenisikia nilivyokuambia. Ufunge masombo yako ili uhangaike umsaidie mume wako. Mimi siwezi kukwambia ni nini, lakini naomba ujiongeze. Umenisikia mwanangu? Ufunge masombo vizuri, uyakaze.
Nimekuelewa shangazi. Lakini ngoja tuombe Mungu. Sawa.
Basi ndo kama hivyo ndugu yangu. Yaani majibu ya daktari pale kama mlivyosikia ni kwamba kutokana na ajali ile mimi kilichobaki ni shingo tu. Hakuna mkono, hakuna kidole, hakuna chochote. Maana ajali ile nilipiga vibaya chini kwenye lami, kwa nikakatika mgongo, pingili pingili zile. Kwa hiyo mwili wote umekufa ganzi, kana kwamba mimi nimegeuka labda vile dude la barafu, labda nailoni imejazwa maji ikaganda barafu, baadaye ile barafu sasa limeyayuka limekuwa maji. Sisi kitu chochote hata nipige nyundo hapa nilipo. Lakini nasikitika ndugu zangu mie wamenitenga. Hata mmoja kuja hospitali hakutokea. Ni mke wangu, ni bwana wewe, mke wako, ukata uji, ukata chai, ndio hivyo. Ingia nitoke, mmefanya nyinyi peke yenu. Lakini wahusika wote wengineo sikuwaona. Labda kama walikuja mimi nikiwa ICU, labda. Sasa bimana ya kuwaita hapa mbele ya mke wangu nilikuwa bwana, hapa ndani tuko wawili wanaume, baina ya wewe Mkojani na mie. Lakini mie ishakuwa gogo. Yaani mie hapa tofali kama la ujenzi, limepachikwa sehemu limetulia hivyo hivyo. Sasa basi kuna masuala ya mankuli, kuna masuala ya umeme, mambo ya maji, labda sabuni ya kufulia, umeona? Wakati mwingine labda taka mafuta kidogo ya kupakwa hata kwenye mwili au dawa dawa za kuchua chua na nini hivyo. Sasa jambo hili ningesema basi wewe ndugu yangu uhangaike nalo, tushakuwa ndugu.
Mimi ndugu yangu bwana, nikutoe hofu. Nikutoe hofu katika hilo, tutakuwa bega kwa bega na bila kuzungurusha maneno. Labda mke wangu nisikilize kwa uzuri. Sasa hivi mundani jiko liwe moja. Haya mambo kila mtu na jiko lake hatutamudu, maana sasa mimi ndo nishakuwa baba wa familia hii. Jiko liwe moja, mke wangu, ushirikiane vizuri na dadayo hapo bwana. Chakula kimepatikana, pika, osha vyombo. Sitaki kusikia mambo ya zamu, sijui apike mchana apike usiku. Italeta maafa makubwa. Wewe utaendelea kupika, tutawapatia chakula, mwenzetu ajue la kumuuguza tu mwenzie. Sawa sawa bwana. Na kitu kingine bwana, nikutoe hofu kwa sababu mimi sasa hivi mwenzio nazunguruka zunguruka huko town, nimepata kazi bwana katika masuala ya maboti. Tunavua samaki usiku, tunapita ukanda wa bahari wote, tunatokea mpaka Mombasa. Tunaenda kuiba samaki huko, tunarudi hapa tunauza Bagamoyo. Nashukuru Mungu bwana. Kwa hiyo riziki hapa itapatikana, tutakula unachokitaka. Ehe. Na pia bwana, katika kuzunguka zunguka kwangu nilikuwa na kama na 30,000, nataka nijazie katika 30 ile iwe 60, walau niwe nimelipa kodi ya mwezi mmoja.
Hayo tena hayo siyazungumze tena, hayo tushakuwa ndugu bwana. Kwa jumba kitu gani? Si mnakaa tu ndugu yangu.
Mimi bwana nikutoe hofu, tutashirikiana kwa sababu hakuna ajuaye kesho, na katika maandiko ya Mwenyezi Mungu naambiwa kwamba hakuna mtu ajuaye hata sekunde yake. Bwana, siku ile siku ya ajali ndugu yangu ulitoka kwa ufahari, unadunda dunda mwenyewe, nikawa nakuangalia bwana, mwili wa gym nini uko safi.
Nimetoka vizuri na cheka cheka kwa mbwembwe zote, lakini kumbe dawa ndio kutokea mbele balaa.
Bwana pole bwana Adamu bwana. Bwana tuko pamoja ndugu yangu bwana, usijisikie vibaya vyovyote.
Sawa.
Yaani tutashirikiana katika masuala ya kukubeba, kukupeleka chooni, shemeji anakuogesha. Wewe shemeji ukimaliza kumuogesha unanishtua na kuja natia kiloba changu narudisha ndani. Eh bwana, wewe bwana unaumwa. Alafu kingine bwana, bwana Adamu wewe mzito. Unajua ile siku tulivyokuwa tunatoka hospitali taxi imeishia juu kule. Na angalia nimuite nani fedhea. Nikajitwisha mgongoni, nimekikirika naye kwenye vilima huko basi mpaka nakufikisha hapa.
Nimepata kama kijiugonjwa kwenye shingo, yani nikijivuta hivi kama nina maumivu ya uti wa mgongo. Shemeji hongera bwana. Ah, we mvumilivu, huyu bwana mzito. Huyu bwana mzito. Ah, mimi niseme sasa, tuendelee na vitu vingine vya msingi. Kikubwa ni kushirikiana, amani, mustarehe. Kitu chochote unachotaka kula niagizie, nitaleta kwa gharama yoyote. Adamu, nimetokea kukupenda bwana. Yaani mimi ni nduguyo sasa. Yaani usinichukulie mkojani kama labda namna gani. Mimi ni nduguyo. Adamu, nimekupenda kwenye roho yangu. Yaani nimejawa na huba, nimejawa na huba. Shemeji, kuwa na amani. Tushirikiane.
Mwanangu, kwanza nimekuita na kupa pole. Yaani sasa hivi uko kwenye wakati mgumu. He? Mwanangu, imekuwa wewe ni mtu wa kugeuza geuza yule mgonjwa. Hivi unajua yule atapona kweli? Yule haponi, yule ni mtu wa kufa kwanza. Kwa hiyo sasa hivi ndio wewe wakati wa kudai chako, sio wa kujilemaza tu, wa kujiweka tu. Unageuza, unainua, unafanya hivi, unalisha. He? Umeweka mzoga ndani, ule mzoga ndani, ule unasubiri kufa tu mwanangu. Ninavyokuambia sasa hivi ni wakati wa kudai wewe chako kwa pale. Hivi nini mwanangu? Wewe bado mdogo. Sasa hivi unadai chako, unaondokelea mbali. Unang'ang'ania nini? Kujipa majukumu, kujajitia mafangasi ya mikono bure. Umezaa naye yule, una mtoto naye yule. We nini mwanangu, we kudai chako kuondokea mbali tu. Chukua chako mapema mama. Sio wakati wa kukaa kujilemeza. Eti mimi changamka mtoto.
Yaani shangazi, katika siku ambayo umeongea umenipa mawazo ambayo yanaendana na akili yangu ni leo. Nilikuwa nawaza leo kesho nianzie wapi niishie wapi ili nipate kuondoka na ile janga lilokuwa nalo pale nyumbani. Unajua shangazi, mimi nimechoka. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Mimi asubuhi shangazi ndo niamke. Nijue yule mwanaume kishajisaidia nimsafishe shangazi. Nimpikie uji mimi nianze kumnywesha shangazi. Nimuogeshe, nimvalishe nguo kweli. Hata ndugu yake hata mmoja, hamna mtu hata siku moja kapotea njia kuja kumwangalia. Mimi nimechoka shangazi.
Hivi kwa akili yako unajua yule atapona mtu kaparalyze mwili mzima yule?
Namuombea leo kesho afe. Alafu kipindi kile alivyokuwa mzima alikuwa hanishirikishi kwa jambo lake lolote. Anafanya mambo yake kwa maamuzi yake mwenyewe. Sasa hivi anashindaje kuamka kujishughulikia mwenyewe? Namuombea dua kila siku, yani namuombea dua Mungu nakwambia asikie dua yangu. Yaani afe. Nimeshindwa sasa hivi siendi kwenye shughuli. Mashoga zangu akija kunialika kwenye vigoma huko shangazi mimi siendi. Na wakati unajua mimi mdau mkubwa sana vigoma. Lakini sasa shangazi siendi popote. Na kazi ya kulea jitu tu pale, kufa alifi kupona aliponi. Ah, mimi siwezi.
Maamuzi magumu yako ndio maendeleo yako wewe hapo. Umenisikia mwanangu?
Shangazi, mimi nimekuelewa vizuri tu. Nitalifanyia kazi.
Unaenda wapi?
Naondoka.
Unaondoka unaenda wapi kwa ruhusa ya nani? Bila ruhusa yangu.
Nimechoka kukulea. Mwanaume gani wewe? Kama una roho saba au una roho ya paka nini? Kufa hufi, kupona huponi, unakaza kunipa shida tu mwana mwenzio.
Ah, Azda. Kwa nini unaongea hivyo Azda? Mimi naugua hapa, namtumikia Mungu. Kuugua sio kufa. Natakiwa kumtaja Mungu sana tu hapa. Usiondoke. Sasa unaondoka kwa ruhusa ya nani? Na unakwenda wapi?
Ruksa unataka wewe ruksa aina gani? Hali ya kuwa hapo ulipo hujiwezi kwa heri wala kwa shari. Na kama ni mwanaume unaweza, kama ni mwanaume haswa, nyanyuka unizuie kama unataka kunizuia mimi. Umekuwa kama gogo tu, huna mpango wa aina yoyote.
Haya maneno yote yatoka katika mdomo wako. Azda. Azda. Inakuwa kama sio wewe Azda. Ukumbuke mimi mwanadamu na naugua hapa, naugua. Unaondoka hapa. Usiku ukiingia atanitoa nani? Mvua ikinyesha atanitoa nani kunisaidia kama sio wewe? Wewe ndio msaada wangu. Kama uji unilishe, chakula unilishe, uniogeshe, unifanyie kila kitu. Leo unaondoka kwa jazba eti kwa sababu mimi naumwa. Azda, fikiria jambo hilo. Haya, unaondoka hapa, unatumia pikipiki, chombo cha moto au gari au ndege, unaenda Arusha, Morogoro au Dar es Salaam. Njiani mnapata ajali, unaumia, utajisikiaje?
Ha!
Oh, kwa taarifa yako baba, dua la kuku alimpati mwewe. Upo? Alafu wewe hapo ulipo ni mfu tu. Wakati wote wewe unakufa. Alafu mimi hata nikiwa wapi nitapata taarifa zako na nitakuja kukuzika. Alafu mambo yote yale ya nyuma fanya kama ulikuwa unaota. Yaani fanya kama ulikuwa huni, yani kama ulikuwa hunijui. Sawa? Usiniwekee usiku sasa, unaletea chenga chenga tu hapo. Upo? Kwa heri.
Azda, ulisimamia tofali tukajenga. Azda, kila kitu ninakupatia. Azda, pochi yangu mimi nikipata mavuno ya pesa, wewe ndo unapanga matumizi na kuingia mwenyewe kwenye pochi na kuchukua ninachokitaka. Azda, uniacha hivi mimi kweli? Azda, uniacha mimi solemba. Azda, si mimi nitama kwa mdomo wangu kwamba hii nyumba itakuwa urithi wako Azda. Nife unizike. Tena nikaomba na dua nitangulie mie wewe ubaki jamani. Azda, unaondokaje katika hali yangu hii mimi? Azda wewe. Ah. Azda, mvua ikinyesha hapa na atanitoa. Au giza likiingia, au hata apite mdudu nyoka mia hapa jamani, namkwepaje? Azda, wewe ndo msaada wangu. Ah.
Mke wangu, hizi habari ni nzito. Bwana, yule mwanamke ana roho mbaya. Anamwacha mumewe katika kipindi hiki muhimu. Mumewe anaumwa, anashindwa kuwa na utu. Haya, atasaidiwa na nani? Na yeye ndo mke wake. Lakini mimi nimekuita mke wangu, nataka tumsaidie huyu bwana. Adamu ana roho nzuri, na hatumsaidii kwa sababu tumepata hifadhi kwamba tunakaa katika mji wake ndio tukafanya sasa kama fadhila. Hapana, tunamsaidia kwa sababu yule bwana ana roho nzuri, alitusaidia. Kwa hiyo na sisi tunarudi kwenye ubinadamu. Mtume anasema hivi, kama tadinu tudani, utakavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Huyu bwana alitufanyia wema, tunabudi na sisi kumlipa wema. Ametutendea mambo mazuri, ametustiri. Kwa hiyo nimekuita mke wangu kuzungumza, sitaki ufanye kitu chochote kibaya juu ya yule bwana mkubwa.
Nimekuelewa mume wangu. Mimi nipo tayari kumsaidia kwa lolote lile. Nitamsaidia na hakikisha na hatakuwa mchafu. Nitamhudumia kwa kila kitu. Mume wangu, kwa hilo ondoa shaka.
Hapo kwenye kumfanyia usafi nitamfanyia mimi, nitakuwa namtawaza na kuangalia mambo yake muhimu. Sio, umeshanielewa? Wewe unataka kuzingatia masuala ya kumfulia tu, sio, umenielewa? Kwa sababu asubuhi natakiwa uwe na moyo mke wangu. Yule bwana anajisaidia bando, kifurushi cha chuo, unakuta mzigo umejaa kwenye suruali. Sasa usijisikie kinyaa, gloves zipo ndani, kuna sabuni zile za kukata shombo, madawa mengine ya ngozi, kwa sababu najua tayari yule ni binadamu. Kwa hiyo yale madawa ma body spray ya kupulizia mle chumbani kwake na yeye mwenyewe, ili mradi aonekane smart. Nasisitiza mke wangu, usije ukafanya kitu chochote kibaya. Huyu bwana ni ndugu yetu, ni mzigo wetu, tutapambana naye
Hilo ondoa shaka.
hivi. Kwa hiyo na wewe mke wangu, kwa mfano nimepata ajali na wewe unanikimbia.
Sasa kauli gani hizo mume wangu? Unajichulia?
Nataka nijue mapema kama unanikimbia nikupe talaka yako hapa hapa, nitafute demu mwingine ambaye ataweza kunihudumia hata nikiwa naumwa.
Mimi siwezi kuwa na moyo kama huo bwana. Mimi sio kama yule. Kwa nini unanifananisha na yule? Kila mtu ana moyo wake. Mimi nakupenda mume wangu, siwezi kufanya hivyo. Hata kama utakuwa mgonjwa gani, una uparalaizi gani, mimi siwezi kukukimbia bwana mume wangu.
Sasa basi leo katika masuala ya chakula mke wangu, hebu leo yule bwana umtengeneze mtori wa ndizi, alafu uchanganye na samaki, uchukue na vipande vya nyama ukorogee mule, sijui umchanganyie na sabuni.
Sabuni?
Eti sabuni, mafuta ya kisamri.
Naomba nikuulize kitu. Hivi katika mambo ulioyafanya kule, kitu ulichokiwahi, umewahi kuchukua hati ya lile shamba?
Shangazi, yaani nimewahi kuchukua hati ya ile shamba kule juu na ile hati ya kiwanja.
Sawa sawa. Hapo umefanya mambo. Hapo katika ujana jike mwanangu nimekuona umekuwa. Yaani hapo nakuona sio, yani si wewe mdogo, lakini nakuona kile kijitu kizima mwenye akili ya kutimia. Kwa hiyo umewahi kuchukua hati ya nyumba umemwachia.
Shangazi. Shangazi, nimeona kwamba bora niache ile hati ya nyumba kwa sababu Pale sasa ndo anapougulia. Nafikiri kama mfano nitachukua ile hati tukafanya maamuzi mengine, wewe ndio utamsumbua.
Aweza akafa, siku akifa ndo atatokea mle.
Lakini yani saa kifa tu mimi nakwambia na wewe kwenda pale na kuwahi kuchukua ile hati. Ndio tutakuwa tushamaliza mchezo wote.
Sawa sawa.
Au unaniambiaje shangazi yangu?
Sawa sawa sawa. Sasa nisikilize kwa makini kitu kimoja, sasa hivi tuharakishe tukauze lile shamba na kile kiwanja ulichokichukua, basi tutamaliza vitu. Tukishauza kile sasa ndio tunapanga masuala kufanya biashara zetu zile za maana.
Sasa shangazi yangu, unajua mimi nakukubali wewe, unanipa akili, unanipa changamoto yani, alafu nahisi kabisa hapa yani ndo nitapata mipango ya kufanya kazi na mambo ya pesa. Yani hapa mimi hapa ni kama TV yako. Umeona? Alafu ni remote. Yaani unanibadilisha unavyotaka. Yaani wewe fanya unavyotaka.
Leo naona kama kaupepo kanakataa hapa, maana najisikia kabisa kama vile nina jasho jasho shingoni na kichwani, ndio kitu ambacho na kama nakihisia hivi. Sasa sijui nataka kupata homa, sijui malaria au nini. Hivyo nikasema nikwambie ndugu yangu, unifanzie msaada baadaye nipate dawa ya maumivu, kwanza kupoza hii hali. Hilo moja. Jambo la pili, mi nimekata tamaa, nishaona hii hali yangu tena hairudi nyuma, mie nishaitwa nishaitika. Na kama hivyo ndivyo hawa ndugu zangu ambao hata hospitali hawakuja. Haya basi, taarifa wanayo, umenisusuma mwenyewe, umenirudisha nyumbani. Haya, naishi nyumbani hapa nako, basi atakuja kusema we mshenzi we, waendeleaje? Hakuna aliyekuja hata mmoja. Hizo ni dalili mbaya, na mimi usiku nauona, maana nikilala ule usingizi wangu unakuwa maruweruwe. Wakati mwingine hata hapa nje nikipumzika hivi, mkiniacha kidogo, kakinipitia ka usingizi kalepe fulani, basi naona vibibi na vibabu vya zamani, vibabu vya kale vya pepea hivi vyaniita kama vyaniita, vimevaa mashuka meupe. Ukiona hivyo ujue hiyo ndio barua ya kwamba biwakti umekwisha, sasa wewe wa kuondoka, ushaitwa, mie wa kuitika tu tena. Sasa kwa akili yangu iliyobaki nikaona nikitoka saa hizi duniani nitakuacha katika hali mbaya ya sintofahamu. Utaishi maisha kama ndege sasa, mti huu mara mti huu mara mti huu. Sasa nikaona kwa kuwa ndugu zangu wamenisusa, ndugu zangu wameona wanikomoe, na mimi nawakomoa zaidi. Hivyo ninataka utafute sheria, ongea na bwana mjumbe, ongea na watu wa serikali za mitaa na wana sheria, uandikwe waraka wa wosia ya kwamba nyumba hii mimi nimekukabidhi wewe na ndio urisi wako. Umepata kikohozi?
Nimepaliwa na mate. Bwana, sijaelewa vizuri hayo matamshi ya nyuma hayo. Hebu rudia ndugu yangu.
Ala, nimesema kwa kuwa naona dalili tayari za kuaga dunia, tafuta sheria, nenda kwa mjumbe wa nyumba kumi, nenda serikali za mitaa, tafuta na mwanasheria makini, uandikwe wosia wangu kwamba nyumba hii mimi nimekukabidhi kama urithi wako, na hakuna ndugu yangu atakayechukua nafasi hii wala nyumba hii wala cha kwangu chochote. Hii nyumba ni yako.
Alhamdulillah. Bwana, mimi nimekuelewa vizuri Adamu. Nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri ndugu yangu. Mimi hilo jambo nitalifanyia kazi. Hakuna shida bwana, nikushukuru bwana, asante bwana. Umeona mbali bwana. Bwana, hii nyumba ina vyumba vingapi?
Nyumba hii ina vyumba 6.
Sita.
Ehe, lakini kwa ubazi wa kule nyuma waweza ongeza vyumba 3, 4, hata 6 vingine. Uwanja ni mkubwa.
Ila wasia wangu mwingine, kwa hapa kwenye mlango wa chumba changu hapa kuna uga huu. Huu uga nataka utengeneze madrasa. Ehe, watoto wadogo wa eneo hili wote wapate kusoma Qurani ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, hamna shida. Lakini hapa nataka nitengeneze baraza. Nataka baraza niitengeze ya nani? Ya zege. Hapa tandiko ni moja hapa. Pigia nondo ngapi sijui ya.
Hayo yako yako tena baba.
Bwana, bwana Adam bwana, mimi nashukuru bwana ndugu yangu. Sina cha kukulipa bwana, Mwenyezi Mungu bwana kufanyia wepesi.
Yaani kweli ni hati, yaani yenyewe kabisa. Ila tu nimuulize Bwana Adam, uko tayari katika moyo wako kumkabidhi Bwana Mkojani nyumba hii?
Mimi ndiye wa kwanza katika shauri hili, na ndiye mimi nilimwambia mwenyewe kwa akili zangu kwamba tafuta sheria ili tufanye makabidhiano, hii eneo langu la ardhi liwe eneo lako baada yangu. Kwa hiyo sikutaka huyu bwana tupeane peane kwa maneno tu, nikasema mwite hapa mwenyekiti wa serikali za mitaa, basi jambo hili lifanyike. Naam.
Labda pia nikuulize na swali lingine la pili. Kitu gani labda kilichokushawishi mpaka leo hii katika nafsi yako na moyo wako umeridhia kabisa kumkabidhi Bwana Mkojani?
Kwanza nikutoe wasiwasi, mimi hakuna kitu kilichonishawishi au mwanadamu yoyote aliyenishawishi kugawa mali yangu kwa bwana Mkojani. Sikushawishiwa na mtu yoyote, bali ninafanya kwa akili zangu timamu na utashi wangu. Na hiyo imekuja kwa sababu mimi nilitengwa. Nimetengwa na wanafamilia, wana ndugu wote wamenitenga na kuniona sifai. Sasa nikasema isije kuwa cha kwangu baadaye kikafaa kwao watu ambao mimi wamenikataa kutokana na maradhi niliyonayo. Basi kabla ya kufa nikasema huyu mwenye msaada na mie Bwana Mkojani nimpe kilicho changu nilichochuma mwenyewe kwa jasho langu. Ndiyo hivyo, lakini hakunishawishi Bwana Mkojani kwa aina yoyote ya neno lolote, na nimekubali mwenyewe, nimeridhi kumpa eneo langu lote la ardhi.
Niko tayari kupokea. Niko tayari mwenyekiti kupokea hati hii ya nyumba, na pia nimshukuru ndugu yangu kwa kunimilikisha nyumba hii. Bwana Adamu, wewe bwana una roho peke yako.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sina hata mawazo ya kumiliki nyumba, lakini leo hii nimepata nyumba kwa ajili ya ukarimu.
Mimi kama Gaddafi tu. Ehe, tenda wema wende zako.
Kwa mimi nikushukuru sana. Na kuanzia sasa hivi wewe ni zaidi ya rafiki, hata kuona undugu pia haupo, yani sijui upo katika engo gani, kama baba si baba, mama si mama. Bwana mimi niko tayari kufanya jambo lolote.
Sawa baba, sawa.
Hata mimi mwenyewe niko tayari. Mimi mwenyewe niko tayari wapi? Niko tayari katika kujitolea mambo ya msingi, nisije nikajiharibu ukubwani. Mwenyekiti, tuko pamoja na nashukuru Mungu tumelikamilisha hili bukheri, limekuwa jepesi, limekwenda kwa uzuri, nimepata ardhi. Kweli usikate tamaa katika maisha. Kulala maskini kwa mkatajiri ndo huko. Mke wangu, nilikwambia muda mrefu mke wangu andae chakula, wageni wakija tukimaliza mazungumzo baada ya habari chakula kiwe tayari. Lakini mpaka muda huu unajizungurusha, unaleta uchoyo. Kweli riziki ni hasada idha hasada. Bwana.
Mimi nyama sitaki, samaki ingekuwa vizuri leo.
Ndio maana nikasema unachokitaka kutoka kwangu niko tayari.
Sawa sawa. Sawa.
Kutoka kwangu kama na katika masuala ya vyakula niko tayari. Sije nikajichanganya. Ngoja niipeleke ndani, alafu mambo mengine yaendelee. Mke wangu andae chakula, tunakula nyama. Au sio bwana? Au sio bwana? Au sio bwana? Hapa sijui. Au
Ila mimi nikutoe hofu kwa hili lilofanyika leo. Ila tu kuna makaratasi nimeyasahau kule ofisini, itabidi nikayachukua nije nayo hapa na ule muhuri ili upige hata na kidole ili tupate ushahidi kamili.
Hilo tena ni la kwako. Mimi shida yangu huyu bwana awe kwa mujibu wa sheria. Nimempa hapa mwenyewe kwa mujibu wa sheria, nimetamka mwenyewe kwa mujibu wa sheria zangu, na hivyo hilo ni la kwako. Tengeneza jambo hili, huyu bwana apate msaada. Siku atakapokuja kukwama useme jamani, alipewa mimi nikiwepo.
Sawa.
Haram. Ore, hapana ni wewe.
Bwana Mkojani, karibu.
Mama. Mbona unaweza kukaa mwenyewe?
Ni mimi mwenyewe, ujue nimejikusuru hivi, nimejivutavuta, hatimaye nimekaa, ingawa kwa tabu, lakini nimekaa.
Bwana, wewe unaelekea kupona ujue?
Angalia hata vidole vyangu vyacheza ujue, vya miguu, unaona vyote vyacheza ujue.
Ore. Hebu tuangalie na vidole vya mkononi vina function. Hebu ile dole la kati, bwana linafanya kazi. Limekaa vizuri mara. Hebu na kidole cha chama. Hebu naam, oye. Hebu hiki cha pipo. Spa. Ona kusema bwana, hebu wenyewe kabisa bwana. Bwana boy kusema kabisa bwana.
Safi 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 kabisa. Wale wengine sijui ishara zao.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana, wewe bwana unaelekea kupona ndugu yangu.
Hatimaye naelekea kupona.
Mimi ndio maana nilikuwa niko busy na madawa ya kienyeji. Sasa baba hospitali wameshindwa kwenye madawa ya kienyeji ya miti shamba haya.
Ndiyo.
Haya yanaweza kaleta nani kidogo, kaleta matokeo mazuri. Haya ni matokeo mazuri, ndio maana nikakwambia tusikate tamaa kutumia dawa za kienyeji bwana. Hebu nijaribu kitu kingine nione kama kweli umepona. Hebu.
Ah, sasa hapo naumia, hapo panauma hiyo.
Umepona kweli bwana. Umepona kweli bwana.
Sijui ana nini, unataka kwenda? Eh? Kama kapona kapona yeye. Sasa wewe unanihadisia mimi ya nini?
Shangazi, mimi ninachokuomba nende tu kaniombee radhi kwa mume wangu. Najua nimemkosea, lakini naamini kabisa ukienda wewe atanisamehe. Naomba shangazi.
Unanichekesha kweli. Yaani mimi nitoke kwangu nikamuombe radhi ya damu. Hivi wewe una akili timamu kweli? Tutoke mguu mosi mguu pili mimi na wewe tukamuombe radhi ya damu. Hivi wewe kwa akili yako ukifika pale unajua utafanya nini? Umeondoka pale, yule mtu anaumwa, tunajua atakufa, yule mtu ajafa, ameuguzwa na watu wengine, alafu wewe eti uende sasa hivi akakupokee. Wewe una akili kweli timamu? Mimi siendi, kama unakwenda nenda wewe, mimi no.
Shangazi, lakini nashangaa unanigeuka. Umesahau kama wewe ndio ulionishawishi mpaka mimi nikaondoka kwa mume wangu. Umesahau kama wewe ndio umeniharibia ndoa yangu. Inakuwaje shangazi leo nakwambia kaniombee tu radhi nirudi kwa mume wangu hutaki? Kwa nini unanifanyia vitu kama hivi?
Unasema nini wewe? Nimekuharibia nini? Mimi nimekuharibia ndoa yako wewe? Wewe ondoka huko. Eh? Unakaa eti shangazi twende ukaniombe radhi. Mimi naenda kule nikakuombe radhi. Radhi ya nini mimi nikaiombe kule? Nenda mwenyewe.
Shangazi, basi mimi nachoomba nige zile hela zangu za kiwanja na ile shamba. Mimi niondoke hapa nyumbani kwako, maana naona hamna lolote ulonifanyia.
Hela gani ulizonipa bibi? Una ushahidi gani kama mimi umenipa hela? Eti naomba pesa zangu. Pesa gani ulizonipa? Yaani hata ukienda sehemu yoyote ukisema mimi shangazi nimempa pesa, na ushahidi gani? Ushahidi wako nini ulionipea hela? Sasa mimi pesa sikupi na sikupi chochote.
Kinachokwenda kwa mganga hakirudi. Mimi sikupi pesa, sikupi nini wala nini. Na hapa kwangu, kwa taarifa yako, uondoke. Uchukue viragorago vyako vyote, uondoke kwangu. Sikutaki hata kuona. Na ukikaa hapa mimi nitakuitia kelele ya mwizi.
Shangazi. Shangazi. Shangazi wewe ndio kunifanyia hivi mimi.
Nakusikiliza maana sina hata muda wa kukaa.
Nipendi. Lakini yote yao shangazi ndio kaniharibia maisha yangu mimi jamani. Mimi namtafuta naye atakayenisaidia mimi. Kweli nimemkosea Adam na nimemkosea Mungu wangu.
Mimi kwanza nishukuru sana, nishukuru. Yaani nashukuru kwa wema mlionitendea. Kwa sababu nilisuswa mimi. Sikumuona ndugu yangu, mke pia akanitoroka, hakuna hata jamaa wala rafiki. Haya, nisingekupangisha wewe hapa na mke wako ingekuwaje? Balaa kubwa kubwa hasa. Lakini nikasema alhamdulillah. Kwa hiyo mseme na washukuru Mwenyezi Mungu awalipe wema wenu fi dunia wal akhirah. Sasa lakini pia nitangaze rasmi kwenu, najisikia mwenye afadhali, nafuu kubwa. Nafanya hivi kabisa hivi, mgongo angalau nakaa hivi kidogo na nyoka, isipokuwa hapa katikati hapa kidogo hapa ndio pana maumivu maumivu hapa. Inshallah nitapona kabisa. Kwa hiyo nataka ikiwezekana, inshallah kuanzia mwezi ujao nianze kutafuta tafuta, na hii nyumba ndo nataka nianze kumalizia ujenzi. Pana ngazi hapa kidogo nitengeneze hapo, nisakafie hapo uani pale, niweke marumaru pale kidogo, na bati lile juu niweke. Itabidi mwanze kunilipa. Huo ndio utaratibu.
Na kodi hiyo niseme wazi itakuwa ni mpya, haihusiani siku za nyuma ambazo mlikuwa mkiniuguza. Hii siku zote mimi nimesamehe. Kwa hiyo hayo nikasema niwaite ndugu zangu, tukae hapa tuzungumze ili myajue.
Bwana, nazungumza na wewe au unazungumza na pombe?
Yaani mimi baba mwenye nyumba yako tena unanitaja mambo ya pombe na wakati unajua mimi ni mgonjwa.
Hicho kichupa umeweka nini?
Haya maji.
Ah, hujalewa. Si pombe. Sasa kama tunazungumza na pombe nijue nazungumza na pombe. Kama nazungumza mtu mzima, kama hebu nuse.
Umsei chupa?
Naomba nuse.
Hii. Maji tu.
Maji. Sasa bwana mkubwa, nilitaka kunusa ili mradi nijue kama umelewa nikuache. Ukiwa na akili zako timamu tunakaa chini tunazungumza kama watu wenye akili timamu. Labda cha kukusaidia sisi ndo tukudai kodi. Kwa sababu hii nyumba ni ya kwetu. Sasa ukianza kutuambia kwamba utudai kodi, unatudaije kodi ndugu yangu?
Nyumba hii ya kwako vipi?
Hii nyumba tu.
Hujui nani aliyeniuzia kiwanja? Haujui mchanga nimetoa wapi? Haujui hela nilifanya nini nikapata kujenga hii nyumba. Hata wavu huu kutoa. Nyumba inakuwaje ya kwako?
Bwana, haya sisi tuliyajua. Ulivyoleta habari yako kwamba bwana Mkojani nataka nikupe nyumba, kwa taarifa yako tumekuandikisha, serikali za mtaa inajua, baraza la ardhi wanajua, maafisa wote watendaji wanajua, na umeshutiwa na video clip ipo. Sijui unanielewa, hatukufanya vitu kienyeji yenyeji.
Nilikata tamaa.
Sasa kwa nini ukate tamaa? Mwenyezi Mungu mwenyewe katika maandiko anatuambia tusikate tamaa mpaka tone la mwisho la damu. Wewe umejikatia tamaa mwenyewe ukasema ni wakomoa ndugu zangu nyumba hii bwana Mkojani na mkeo na wapeni, mmenisaidia sana. Ardhi kitu gani, naenda kuanza maisha. Leo hii unajitoa ufahamu. Unajitoa ufahamu wakati ulikuwa na kauli yako.
Mimi ala. Nyinyi watu nyinyi mnachotaka kukifanya ni kwamba hivi ni sawa sawa mmechukua virungu na magongo mmekwenda hospitalini kupiga wagonjwa. Mimi nilikuwa mgonjwa nimekata tamaa naumwa.
Sasa
Anakajua ndugu zangu mimi wameshindwa kunihudumia, basi niwape nyinyi nyumba. Lakini sasa niko hai, niko mzima, napumua vizuri. Kwa nini msimpe haki yangu?
labda nikupe neno moja gumu la Kiingereza. Wanasema judgment is a talk. Sheria inaongea. Sitaki kupigizana kelele na wewe, utazungumza na sheria mahakamani na full document.
Hayo niko tayari kufa.
Ng'ombe hunijui.
Kwambia iko hivyo. Nyumba yangu nikuzie nyumba yangu shilingi 30,000.
Sikupe nafasi, twende ndani.
Sitaki.
Nasema tutatambuana.
Nasemaje sitaki?
Bwana, tutatambuana.
Nitalipua nyumba moto.
Wallahi tutatambuana.
Nalipua hii nyumba moto.
Tena nakupa notice ya siku mbili tu.
Unipe nusu mwenye nyumba.
Wewe unahama, wallahi unahama.
Mwenye nyumba.
Unahama, unahama.
Mimi mwenye nyumba mimi. Hey, da. Nyie watu zulumati nyie. Hamna aibu. Nimewakaribisha mwenyewe, nikawatetea kwa alikuwa mtalaka wangu. Jamani mnanifanyia hivi kweli? Mimi nakuwa mgeni wa nani? Sasa nyie mtakosa, mimi nitakosa. Wazimu wangu ukinipanda nyie mnakosa na mimi mnakosa. Tena bora msijifungie ndani, mtoke mkatafuta pa kwenda.
Ndio hivyo mwenyekiti.
Unajua yule ananishangaza sana. Afu yule atakuwa na akili. Sasa sikiliza, mimi napenda tu nikutoe hofu. Madhari hatu unayo. Nyumba ipo. Wasiwasi uko wapi? Alitamka mwenyewe kwa mdomo wake, ikiwa mimi na wajumbe wangu. Leo hii hajakufanyia wewe fujo, ila tu nakushauri kitu kimoja. Akiendelea kukufata, ruksa, nenda mahakamani. Mimi mwenyekiti na wajumbe wangu tutalisimamia hilo swala.
Sasa kwa sababu mimi namshangaa kila kitu tulikichukua, tukachukua mpaka recorded hati, kila kitu kipo. Sasa anataka kuleta balaa la nini? Mimi nakushukuru, nilikuwa nataka ni kuangalia wewe mwenyekiti uko upande gani, lakini kila ninavyokuona uko upande wangu. Basi hii mechi inachezwa golini kwake tu. Tena nikushukuru sana bwana.
Haya.
Hamna shida. Mimi kama ataniletea habari za kijinga namfunga kweli, na hata nyumba yake tamfunga bwana. Nyumba yake tamfunga bwana. Acha habari za kijinga bwana. Mimi nashukuru mwenyekiti kwa ushikamano wako.
Yaani wewe usiogope, mimi nitakusimamia kwa sababu mimi ndo ni mwenyekiti na mimi nasimamia wananchi wangu. Asilete uchizi wake hapa. Kama yeye kashindwa nini aondoke zake.
We bwana na mke wako mmenilea, mmenitunza wakati nikiumwa sana. Umetafuta madawa mpaka ya nyoka, mamiti shamba, sijui mimi. Umehangaika wewe mwenyewe. Maana nasikia nyoka akigonga mwenzie akifa au akigombana akifa, ana kijiti sio dawa gani anamtafuta, anampa anapona. Wewe bwana ukanisimamia mimi nisife.
Inaitwa kijiti.
Kijiti, umeona? Kijiti. Alichokipata wapi mimi sijui. Sasa nimeona wewe ni muungwana na una ustaarabu, na pia naona nithibitishe hapa mimi mbele yenu kwamba nakubali kwa ulimi wangu ule ule uliotamka kwamba bana, hii eneo langu, nyumba yangu nakukabidhi. Basi nasimamia msimamo wangu na maneno yangu yale yale, na nikaweka mpaka dole gumba. Ndiye bwana, hii eneo lako, basi mimi nakuachia eneo lako, endelee nalo bwana, kwa sababu mimi mtafutaji, kama niliweza kupata hapa, naamini kwenye kutafuta kwangu siwezi kukosa kingine. Baada ya maneno yangu haya, mimi nawashukuru.
Shemeji, waungwana usameana kweli moyoni.
Kuona na mabegi vipi, kulikoni safari ya
Shoga yangu, nimepata matatizo pale kwa shangazi yangu, si nimeondoka. Tumekwaruzana kidogo na shangazi yangu, kwa kanifukuza. Kwa nikawa nahangaika hangaika tu, nikaona bora nije kwa shoga yangu. Unistiri nikae siku mbili tatu. Mungu akijalia nitaondoka ndugu yangu. Naomba unisaidie.
shoga yangu? Kwa jinsi ninavyomjua shangazi yako wewe, leo mmegombana, mlivyo kwa marafiki vile. Mmegombania nini?
Ndugu yangu, ni historia ndefu sana. Laiti kama ingekuwa sina udugudugu naye, yani ile salamu yangu angeisikia kwenye redio ama angenisikia nikimsalimia mtu mwingine, kama nisingeongea naye na wala nisingemsalimia katika maisha yangu.
Na kama unavyonijua hakuna kijijini hapa mtu asionijua mimi ninafanya kazi gani, si ndivyo? Mimi ni mdangaji tena mdangalisti, hakuna asiyenifahamu. Sasa kinachokuweka humu mama ni kazi yako wewe mwenyewe. Kinachokuingiza humu ni ushughulikaji wako wewe mwenyewe. Upo kitu kimoja, shoga yangu, upo tayari kudanga? Upo tayari kudanga?
Kwani shoga yangu, hakuna hata kazi nyingine mimi nitafanya kazi ya kudanga shoga yangu.
Babu we, nimekwambia wewe. Kama uko tayari shoga, karibu. Getu langu jeupe. Kama haupo tayari mama, unaweza ukasanzuka.
Shoga yangu, nitajaribu,
Wewe usiniambie utajaribu, sema niko tayari. Ukisema unajaribu basi hata kuingia humu ndo kwambia ujaribu. Sitakuruhusu uingie. Uko tayari kudanga?
nitafanya shoga yangu.
Sasa kwa taarifa yako, hapa mimi nikiamua kudanga kwa siku wanaume 10, 15 utayaweza?
Shoga yangu, wanaume 15, 10, we ni mwanadamu shoga yangu kweli?
Babu we, kwa nini sio binadamu? Wanaume 10, 15 unaona cha ajabu kipi? Watu unadanga kuanzia ile usiku ukienda mpaka asubuhi upumziki. Unasemaje wanaume 15 wengi? Kama hivi unavyoanza, unavyosema. Unaweza ukaanza na watatu au watano.
Shoga yangu, wanaume watatu, watano shoga yangu, mimi si nitakufa jamani.
Cha ajabu hapo kitu gani? Una haja.
Shoga yangu, basi naomba nianze na mmoja.
La, sasa unategemea mwanaume mmoja wewe atakulipia kodi, atakulipia chakula, atakufanyia matumizi yako mengine. Mama, unaweza ukarudi kwa shangazi yako au kwa mume wako upo.
Hapa kwangu ukae. Yaani ukijijua unaingia humu ndani, yaani ujijua kwamba umejisaini wewe ni dangalisti. Je, uko tayari kuwa dangalisti?
Nipo tayari.
Nakuuliza tena shoga yangu, uko tayari?
Nipo tayari.
Uko tayari? Hey! Halo, karibu katika geto la madanga. Hebu leta hiyo mizigo yako. Karibu shoga yangu. Karibu. Nakwambia leo utanikomaje Kinondoni? Ingia basi, unaogopa nini? Humu hamna mwanaume babu wewe, chumba hiki halali mwanaume. Kwanza naomba ukae hapa. Wala tu usijali. Nakwambiaje leo lazima nione mpya Kinondoni. Maana ulikuwa unajisikia? Unajua kujisikia? Shoga yangu kule wako 4 5 wote marafiki. Mimi kila siku naonekana niko peke yangu shoga yangu. Na hivi shoga yangu ulivyokuwa mtamu unaonekana mtoto mtoto. Leo mbona utanikoma? Leo kinabaki mambo mtatu koma leo. Shoga yangu kwa hata usiogope. Hapa jisikie kama upo nyumbani upo. Mimi ni shoga yako. Unachoniogopea mimi kitu gani? Leo unaniogopa? Wakati njiani tulikuwa tunapita tunasalimiana. Kwa hiyo kuwa huru shoga yangu. Sawa? Yaani hapa kama kwako upo jinafasi. Kwa hiyo, leo mchana tunakula.
Mimi nitakula tu chochote shoga yangu.
Ah, babu wewe sema mimi leo ndio doni leo mimi hapa ndio ninakuandalia leo nahisi leo nitaingiza hela za maana. Hey! Halo, niambie basi unakula nini?
Ugali na mlenda.
Ah, ugali na mlenda wewe babu apike nani? Wewe sema saizi unataka kula nini kama chips kama nini hapa oga tuondoke twende tukale. Hapa hamna hata mtu akupika. Upo? Hapa mtu akupika hayupo.
Chips kavu.
Chips kavu. Ai, na wewe umekuwa mshamba.